Yes bwana, mi nazungumza sio kwa sababu nataka si nini na nini, nazungumza tu kutilia mkazo ili kama unajidai hujaona, nikwambie hujaona nini, nikuulize hujaona nini. Ya dakika kadhaa zilizopita nilitoka kukuwekea content ya Harmonize akiwa yuko stejini na alikuwa akitumbuiza, na wewe mwenyewe umekuwa ni shahidi nambari moja kabisa.
Lomaji Pro.
Umeona jinsi ambavyo amefanya balaa na amefanya makubwa katika show huko Serengeti, kiasi ambacho au kitendo ambacho kimewaacha na burudani ya kutosha sana watu wa Serengeti, na bila wasiwasi wowote na uhakika na imani kubwa sana kwamba hawa watu wameridhika na wameridhika na burudani ambayo Harmonize aliitoa pale Serengeti siku ya jana. Lakini kitu kikubwa na kitu ambacho nataka ufahamu kwa sasa hivi ni kwamba Harmonize baada ya kuwa amemaliza performance, wakati anarudi sasa kuelekea airport kwa ajili ya kurudi Dar es Salaam, alienda na ndege, alienda na private jet pamoja na timu yake, na alirudi pia na private jet hiyo hiyo yeye akiwa pamoja na timu yake. Kwa hiyo wakati sasa anarudi, wakati anarudi Dar sasa, wakati yupo njiani kuelekea airport, unaambia umati wa watu uliandamana kuanzia pale ambapo mkutano ulikuwa unafanyika mpaka wanafika airport, kitendo ambacho kilipelekea au kilisababisha kuwe na foleni kubwa sana.
Lomaji Pro.
Yaani kuna design ambavyo magari yalikuwa hayapiti kwa sababu ya population ilikuwa ni kubwa sana, watu walikuwa ni wengi sana. Nadhani wewe mwenyewe umejionea, hiyo ilikuwa ni barabara tu ya mtaani. Yani barabara ya mtaani kwamba kijiji fulani umepita. Watu wamekuwa wengi sana. Kwa hiyo imagine wakati imefika kwenye town au katika sehemu ambayo kuna population kubwa ya watu na mizunguko ni mingi, unahisi kwamba foleni yake au jamii yake ilikuwa ni kubwa kiasi gani? Kwa hiyo Harmonize kusema kweli kwa sasa hivi ni msanii ambaye anaongoza kwa kuwa the best artist au kuwa msanii bora ambaye ni kipenzi cha watu wengi. Yaani kwa sasa Harmonize anaongoza kwa kuwa msanii bora au kwa kuwa msanii ambaye ni kipenzi cha watu wengi. Watu wanampenda na wanamkubali na wana appreciate kile kitu ambacho anakifanya na wanasupport. Wanampenda, wanamkubali na wana appreciate kitu ambacho anakifanya na wanamsupport katika kila hali na katika kila njia ili aweze kufika.
Lomaji Pro.
Nakumbuka watu wengi tunaifahamu historia ya Harmonize. Ni msanii ambaye historia yake inagusa maisha ya watu wengi, na kila mmoja wetu hapa historia yake inamgusa na inatupa moyo wa kuendelea kupambana na kuzidi kukaza, kwa sababu inatuonyesha kwamba hakuna maisha mepesi au hakuna mafanikio mepesi. Ili ufanikiwe ni lazima ukaze na uweke jitihada au na uweke juhudi za kutosha katika kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo tukiwa kama wadau na wafuatiliaji, mimi mwenyewe binafsi ni mtu ambaye nipo inspired na kile kitu ambacho Harmonize anakifanya na ninavutiwa na ninapendezwa na harakati zake. So ili kuwa wa kwanza kupata update zetu, hakikisha umesubscribe na kuturn on all notification, na ukifanya hivyo unakuwa umetisha kinoma noma. Asante kwa kuwa mdau, asante kwa kuwa moja kati ya wanafamilia wa Hot Data 24. Thank you.
Lomaji Pro.
Lomi Pro. Lomi Pro. Lomi Pro.